Guys, what's up, what's up? Hii ni Tiki TV, naitwa Hope Tiger TZ. Here we go, man. Mange Kimambi azidi kumshambulia Zari the Boss Lady katika page yake Instagram. Leo hii amepost video ikionyesha Wema Sepetu akikumbatiana na Diamond Platnumz na kusindikiza na caption kwamba hivi ni hii video ilimfanya mtu akaenda kumwaga chozi. I say ndio maana Manunu huwa anapandisha pressure. Yani akikumbuka hii video basi anamchukia hadi mbwa wa Wema Sepetu. Zari the Boss Lady anaonekana hana mahusiano mazuri kabisa na Wema Sepetu na wameonekana wakitupiana maneno mitandaoni, huku kisa halisi cha ugomvi huo kikiwa kijulikani kabisa. Lakini watu wa Instagram wana connect mambo, wanahisi Diamond Platnumz ndio chanzo. Mbali na kutupiana maneno mengi, Wema Sepetu ameonekana akiwa kama mnyonge hivi. Kwa mfano, anasema kugombana na watu wazima ni kujitafutia laana, na mimi nina heshima kubwa kwa wakubwa zangu, pia ni msikivu, nafanyia kazi ushauri. Mange Kimambi ameamua kusimama upande wa Wema Sepetu. I say hawa watu sijui wana kitu gani, kwa sababu Mange Kimambi ameonekana kumkingia Wema Sepetu katika issue nyingi sana, issue ambazo zinamhusu Wema, basi Mange Kimambi huwa anamkingia kifua. Hivyo basi hivi sasa posti nyingi za Mange zinamhusu Zari. Jana aliposti caption ndefu sana ya kumponda Zari, lakini baada ya muda posti hiyo ilifutwa na Instagram. Mange Kimambi akaposti kwamba jamani, Insta amefuta posti yangu ya Wema na Bitu Kinao. Nyie mlioripoti shenzi zenu, mbona wakati bosi wenu anambali Wema hamkuripoti? Bitu Kinao ni bonge la bali. Kubali mtazamaji wa Tiki TV ni kutukana au kushusha utu wa mtu. So Mange Kimambi amemtuhumu Zari kama mtukanaji mkubwa wa Wema Sepetu, lakini posti zake watu huwa hawaripoti Instagram ili zifutwe. Mange Kimambi ameendelea kumshambulia Zari kwa kukashifu muonekano wake bana, akiwa Instagram na muonekano akiwa live. Anasema kwamba Zari wa Instagram ni kama Beyonce, lakini Zari wa live ni kama Shaboko. Mange Kimambi anaendelea kumponda Zari, anasema kwamba Wema Sepetu ndo mwanamke pekee duniani na ahera aliambulia pete toka kwa Diamond Platnumz. Hakujibebesha mimba wala hakuwa na haja ya kujitia yeye ni urithi redi na pete aliveshwa. Aisee, ndo maana kuna mtu ana hasira naye miaka nenda rudi. Mange anazidi kumponda Zari, anasema kwamba Wema Sepetu aliimbiwa paka wimbo bana. Kama mtazamaji wa Tiki TV unakumbuka ule moyo wangu, Wema Sepetu aliimbiwa kabisa, lakini anasema Zari ameimbiwa wimbo ule kwamba je, utanipenda kama nikiishiwa pesa? So ni kama dongo fulani hivi kwamba Zari alifuata pesa kwa Diamond Platnumz. Mtazamaji wa Tiki TV, acha tuone huu mchongo utaishaje, lakini kama bado huja subscribe, fanya hivyo, subscribe kisha turn on post notification.
Wema Abraham Sepetu. Pisha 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 jamani. Ile surprise si ndio hapo sasa? Mama yangu mashuhuda, tusogee. Pandisha mama, pandisha. Bada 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 bada. Bas bas bas, kafika kafika kafika. Mnaona mwoni? Mnaona mwoni? Ah, mimi siwezi kuamini kuwa muoni.
Watu wanasema sana, wanaongea sana.
Ehe.
Potea, eh?
Baelezee Bashir.
Eh?
Baelezee Bashir.
Nataka unisaidie kuongea.
Nasema hivi, Diamond anasema wamezungumza sana, wameongea sana juu yake yeye na Wema, lakini huu ni wakati wa yeye sasa kukaa wazi na kusema kwa huyu mtoto wa kwake moja kwa moja.
Eh. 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 Eh.
Kama angekuwepo nani hapa leo Barnaba angesema hivi, milele daima.
National.
Makofi kwa Diamond Platnumz. Na sasa moja kwa moja Diamond anasema hivi, Wimbo anaoimba sasa hivi Moyo Wangu ni special dedication kwa Wema Abraham Sepetu.